Yesu
Anakwenda kukutokea. Mwambie Yesu atakutokea
leo, dakika chache, kwa moto atakutokea, kwa upepo atakutokea, kwa baragumu utamsikia, kwa tetemeko utahisi. Atatuma malaika wake. Yesu anakutokea. Uwe tayari, uwe tayari kumtambua ya kwamba ni yeye anaanza na wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Sema ni mwaka wa Roho. Rudia tena, ni mwaka wa Roho. Yeye ambaye Ufunuo 22:17 haiko katika moyo wake afungue Biblia sasa. Tulisema kwa wiki 6 tutasoma moja kwa moja kutoka kwenye Biblia. Wale ambao tayari wamekwisha kariri basi, na wale walioko karibu na ukuta pale wanaweza wakasoma kwenye neno la mwaka lililoandikwa pale ukutani. Haleluya. 2023 mwaka huu ni mwaka wa Roho. Umefika hapo Ufunuo 22:17. Bwana Yesu asifiwe. Tusome wote kwa pamoja. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye
Atwae maji ya uzima bure. Roho wa Kristo njoo, Roho wa Kristo njoo, maisha yangu njoo, maisha yangu njoo, maji ya uzima njoo, maji ya uzima tiririka, maji ya uzima tiririka.
Haleluya!
Yes, rudia hiyo. Roho wa Kristo njoo, maisha yangu njoo, maji ya uzima tiririka, tiririka, tiririka.
Oh, haleluya!
Nami nafungua mifereji yako, haya maji yanatiririka kwenye kazi yako, yanatiririka kwenye elimu yako, yanatiririka kwenye biashara yako, yanatiririka. Sema tiririka, tiririka, tiririka.
Oh, haleluya!
Imeandikwa mwenye kiu aje anywe. Imeandikwa atakaye aje ayatwae. Ninaona kisima, kisima chenye maji, maji yametibuliwa, maji yaliyochemuka. Oh, haleluya! Hayo maji yatatiririka. Januari yatatiririka, Februari yatatiririka, maji yatatiririka, nayaona yanatiririka. Mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, oh haleluya, yanatiririka, yanakwenda kwenye jangwa, mahali penye ukame, hayo maji yanatiririka. Pasipokuwa na amani, hayo maji yanatiririka. Mahala ambapo hapana uhai, pokea uhai, pokea uzima.
Oh, haleluya! Haleluya. Geukia jirani yako mwambie leo
Yesu
anakwenda kukutokea. Mwambie Yesu atakutokea
leo, dakika chache, kwa moto atakutokea, kwa upepo atakutokea, kwa baragumu utamsikia, kwa tetemeko utahisi. Atatuma malaika wake. Yesu anakutokea. Uwe tayari, uwe tayari kumtambua ya kwamba ni yeye anaanza na wewe.
Oh, haleluya! Amina. Basi
Wakati umesimama namna hiyo,
ninalisoma neno la Bwana.
Alipowatokea wanafunzi wake hawakujua kama ni yeye. Oh, haleluya! Kwa njia nyingi Yesu huwatokea wanadamu akitaka kuwaongoza, akitaka kuwabariki, akitaka kuwaponya.
Oh, haleluya! Akiingia katikati yao ili apigane
kwa ajili yao. Leo mzima mzima utamwona.
Haleluya!
Basi ninasoma kwa haraka Injili ya yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu, Injili ya Yohana. Na kwenye andiko hili neno hili limeandikwa, kwa hivyo utajua linatokana na neno la Bwana.
Haleluya!
Injili ya Yohana, mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Yaani kwa Yohana, Yesu akikaa na kile kanaweka kifua chake hivi. Petro, Simoni Petro anachukia, anazunguka kuzunguka, akaja mama.
Haleluya!
Leo anakutokea Injili ya Yohana 21. Nitasoma kwa haraka kuanzia mstari wa kwanza.
Baada
ya hayo, maana yake mambo mengi yamekwisha tendeka,
ishara Oh, haleluya!
na miujiza.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha kwa wanafunzi wake
tena kwenye bahari ya Tiberia,
naye
alijidhihirisha hivi. Biblia ni tamu sana, inatoa account of what happened.
Alipowatokea wanafunzi wake.
Mstari wa pili, Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo,
na wengine wawili wa wanafunzi wake
walikuwapo pamoja.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua
samaki.
Nao
wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni,
ila usiku ule
hawakupata kitu. Hata
asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama
ufuoni,
walakini
wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Geukie jirani yako, mwambie roho yako isilale, roho yako isilale. Mara ya tatu rudia, roho yako isilale. Oh, haleluya.
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Yani this Jesus, there is nothing like him. Mna kitoweo? Jamani, nani afahamu kitoweo? Kuna watu hawafahamu kitoweo, hawajui, basi hawana.
Haleluya. Wanangu, mna kitoweo?
Wakamjibu, la. Akawaambia, nitupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Huyu Yesu atakuongoza mwaka huu,
nanyi
mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, naona Biblia imeandikwa hivyo eh?
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu
alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife kwenye samaki.
Basi
waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki waliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
Yesu anakuwekea kiwango cha mafanikio yako mwaka huu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Yaani wakati mwingine nikisoma hii Biblia, sema huyu Yesu, sema akirudi anakuja kutunyakua, lakini angerudi afa akawa anatuambia haya. Hebu fikiria hii meza sio ya Hyatt Regency, sio ya hoteli yoyote, eh? Njoni mfungue kinywa. Nani anataka kufungua kinywa? Yesu yuko mahali hapa.
Haleluya, yuko mahali
hapa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyothubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana.
Yesu akaenda akautwaa
mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo.
Hiyo ndiyo mara ya tatu kuonekana
ya Yesu na wanafunzi wake. Haleluya! Baada ya ufufuo. Omba pamoja nami.
Yehova,
wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako.
Kutana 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 kila nafsi iliyo katika madhabahu hii siku hii ya leo.
na kijana hii, na kanisa lako, na wanawake hawa, na watumishi wako, na wanaume hawa,
Mungu wa miungu, ni mwaka wa kuongozwa na Roho wako, Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa Kristo, Roho wa Yesu, Roho wa neema. Mungu
wa miungu, fungua macho ya mioyo yetu tupate kuona, masikio ya roho zetu tupate kusikia,
kama ulivyosemezana na Simoni Petro na wana wa Zebedayo na yule mwanafunzi uliyempenda.
Mungu wa miungu, sema nasi siku ya leo, utokee katika kazi, biashara, katika maisha, katika elimu
na kila tutakachokitenda Bwana,
tukiwa vitani, Mungu utasimama kama amiri wa majeshi. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako.
Nami ni chombo, nami ni chombo chako, ni sauti yako, ni spika yako. Niko tayari, yale maji yatiririke, ule moto utiririke, yale mafuta yamwagike, ule upako uthibitike. Wewe ndiwe
Bwana, wewe peke yako ujitwalie utukufu katika jina lako Mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Waweza kuketi. Wana archaeolojia wamefanya utafiti, watu wa historia wameandika, theology imeandika, lakini hajapata kuwepo duniani mtu aliyefanana na Yesu Kristo, mtu mwenye mwili aliyefanana na Yesu Kristo. Ni yeye aliyeweza kubadilisha maisha ya watu,
ni yeye aliyeweza
kutenda matendo makuu ambayo yalikwenda kinyume na kanuni za kibinadamu. Haleluya!
Hakuna aliyepata kuishi
kama yeye.
Yeye ni neno aliyefanyika mwili, na maneno haya ninayonena leo
ni roho yatakuwa kwako, ya kwamba Yesu atakutokea,
atajithibitisha, atajidhihirisha. Sijasikia mtu akisema amina.
Haleluya!
Maana mbele za Yesu hakuna profesa, mbele za Yesu hakuna daktari, mbele za Yesu ni amina. Katika Kana ya Galilaya, mama yake akawaambia mabinti wale, vijana wale, lolote lile atakalo waambia Yesu
fanyeni. Akikwambia luka na utafika ndani, utaluka. Maana yeye ndiye aliyeumba gravitational force, haikuzuia wakati akipaa mbinguni. Oh, haleluya!
Akitamka yeye inakuwa. Je,
una kitoweo? Ninamnena Yesu ambaye
alikufa ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele, uishi milele na milele katika maisha pamoja naye
mbingu za mbingu. Lakini wewe ni mtu wa thamani sana. Kabla hujatimiza kusudi la maisha yako katika dunia hii, Yesu anashughulika Na maisha yao. Aliwatokea akiwaonyesha namna gani hata waacha. Nami ninanena Yesu hatakuacha. Haijalishi kwamba uko katika vita, Yesu hatakuacha. Haijalishi uko katika umaskini, hatakuacha.
Na nena kwa damu ya mwana kondoo, yeye ataangusha kila kuta, atang'oa kila kizuizi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya,
Anahitaji mtu mmoja ambaye anayo imani. Umetengwa na kile ambacho Bwana atafanya mwaka huu kwa imani yako. Umetengwa na kile ambacho Kristo atafanya mwaka huu na sikio lako la roho na macho ya moyo wako kugundua ya kwamba ni yeye aliyesimama katikati yako.
Haleluya. Akamwambia Yohana aliyempenda, Simoni alimwambia
Utakuwa mvuvi wa watu. Je, mna kitoweo? Ngeukie jirani yako, mwambie ni shilingi ngapi unazo benki. Akwambie kwa uaminifu kabisa. Kama hana aseme sina, ni sifuri. Kama ana overdraft akwambie kabisa overdraft. Nasubiri majibu, mbona
eh?
hana hata account. Hiyo account inafunguliwa, hiyo akiba inaongezeka.
Kwa jina la Yesu, na mafuta ya Mungu agapele watoto kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema hivi ndivyo alivyojidhihirisha, ajidhihirishe kwako, akutokee kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya!
Kitoweo ni mnofu wa sangara, hauna mifupa. Kitoweo ni mshikaki wa kuku, hauna mifupa. Kitoweo ni maini, haina mfupa. Eti kitoweo, kitoweo. Haleluya! Kila mifupa iliyo katika maisha yako inang'olewa. Kila kitu kilichofunga baraka zako kinaondolewa
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anauliza leo, je, una kiteo? Kipo kitu ambacho
nafsi yako inafurahi, nafsi yako inaona raha, nafsi yako ina amani.
pokea furaha, pokea raha, pokea amani. Oh, haleluya!
Unajua hata kwenye maisha ya kawaida huko mtaani, wewe angalia watoto wako tu. Mtoto wako anaweza akahamia nyumba ya pili, akiona yeye kila wakati nasikia maini, pilau ya biriani, anakuuliza mama kila siku, vipi na upande huu Sikiliza nikwambie, I prophesy, ninatabiri kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ile amani inarejea, ile raha inarejea kwa jina la Yesu. Nami ninanena kila pango isiyotoka kwa Baba yangu wa mbinguni linang'olewa, sema moto, linang'oa, sema moto, linang'olewa, sema moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa Roho, wa kuongozwa na Roho. Atakuongoza, atakuongoza. Alimwambia Simoni, weka gharika mahali hapa, huku hautapata, huku utapata, kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguliwe. Haleluya, haleluya. Oh, amina.
Wengine walikuwa wamepata. Wamefanyaje? Wamepata. Nami nakwambia baada ya kupata kitoweo, Bwana atataka wengine wafahamu.
Ndiyo maana alimwambia,
Kaa nami, kaeni nami, tufungue kinywa, waone niko pamoja na ninyi,
waone ninakula na ninyi, waone niko na ninyi, washuhudishe, wathibitishe,
Oh, haleluya!
Yeye ataandaa meza, anaandaa meza, anaandaa meza, anaandaa meza mbele yao, mbele ya watesi, mbele ya wachawi, mbele ya waganga, mbele ya wasihiri, mbele ya wasoma nyota, mbele ya wapiga ramli, waliotaka uaibike, waliotaka udharauliwe, waliotaka ufe maskini. Anaandaa meza, kifungua kinywa, kifungua kinywa, kifungua kinywa. Oh, haleluya! Yeye ndiye Bwana, yeye peke yake.
Haleluya! Mwambie jirani yako, usiwe mbali na uwepo wa Mungu. Mwambie kila siku, tafuta muda wa kusema na Roho Mtakatifu. Asubuhi unamwambia Roho Mtakatifu, hujambo? Nianzie wapi leo?
Oh, haleluya! Amina, amina. Maana yale majarife, zile nyavu, walianzia mahala ambako tayari kulikuwa kuna nguvu za kuzuia. Walipeleka magharibi na mashariki, walipeleka upande wa kushoto. Sikiliza nikwambie, amenituma Yehova ya kwamba atanena na wewe, atakwambia hata kama unafanya biashara, unauza nguo, atakwambia nunua ya rangi hii, usinunue ya rangi ile. Ukinunua hii zote zinauzika, unashangaa. Oh, haleluya! Atakwambia kama wewe unatembeza mandazi, sikiliza nikwambie, pale Magengeni walikwisha weka uchawi na urozi, mimi ninauona kila siku. Sasa wewe tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi, ukifika ile barabara inakwenda kushoto Ununio, unashangaa kila baada ya hatua 5
unasimamishwa. Alafu mtu anayenunua bidhaa, ananunua karanga na mandazi, anasema lakini wewe ni zaidi ya hizi karanga, wewe ni zaidi ya hizi mandazi.
Kwani jina lako ni nani?
Mimi taja hilo hilo, hata kama ni Kalimanzira wewe taja, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unajulikana kwa jina hilo, na mimi nalitaja jina lako,
na mimi nalitaja jina lako kwa jina la Yesu Kristo. Yeye Bwana atakukutanisha na watu watakao kuonyesha, watakao kushika mkono na kukwambia twende njia hii ndiyo ya mafanikio. Ninaamuru kutoka patakatifu pa mbinguni. Akamwambia Simoni Petro na Yohana,
kulia, rusha kulia. Hebu sema narusha kulia.
Sema narusha kulia.
Oh, haleluya! Amina. Alafu usiwe na wasiwasi. Unajua kuna Mungu anaweza kutokea kwa njia ya malaika. Malaika akachukua mwili wa mwanadamu akaja kwako. Uwe makini usimfukuze. Uwe makini usiseme huyu anatumwa na Mungu. Uwe makini usiseme huyu sio Yesu, kwa sababu Biblia inasema hawakujua mbele. Yohana pengine alimkaribia kwa sababu alikuwa akilala naye, anaweka kichwa chake kwenye kifua chake. Najua Simoni Petro ndio kama kiranja, maana popote wanapokuwa wanafunzi wa Yesu na yeye Simoni Petro, Simoni Petro. Ndio kiranja wake Simoni. Yesu. Ni Yesu. Kalima akagundua, unajua wavuvi eti kwa nini hawavai nguo? Sasa.
Sikiliza nikwambie, kutokuvaa nguo ni aibu. Haijalishi, mwanadamu amekuvalisha vazi la aibu, amekufanya uonekane si kitu. Yesu hatajali.
Yesu atajali, Yesu atajali, Yesu atajali. Oh, haleluya! Hiyo aibu inaondolewa, hilo vazi la kukataliwa. Shika moto, sema shika moto, catch fire. Oh, haleluya! Bwana atakutoa katikati yao. Haijalishi jina lako ni jina lililochafuliwa, linatakaswa. Sura yako ing'ae, maisha yako ing'ae kwa damu ya Mwana-Kondoo. Oh, haleluya, haleluya. Nami nanena, ikiwa una imani, ikiwa una imani, Yesu hataangalia chochote katika maisha yako, hakuangalia.
Udumu milele. Yeye aishivyo, mito ya maji na hutiririka katika maisha yako, kazi yako, biashara yako, familia yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo ukawe. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Tumeambiwa hivi, kama hautoi
Amina.
Hii maana yake anasema Yesu, mimi nimekwisha pokea, sasa naanza kuru. Uwe mwaminifu,
Uwe mwaminifu, maana yeye atatenda, maana yeye atatenda. Oh, haleluya. Yeye atakuongoza. Kila kitu ambacho ni kibaya cha uharibifu, Bwana
atasema na wewe. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 7.
Bwana atakutokea na atataka ithibitike yeye ndiye Mungu. Watu walisema na wakuuliza, Mungu wako yuko wapi? Ni mwaka wa 5 sasa, ni mwaka wa 10 sasa. Pengine wanaokwambia hivi ni wale wanaokupa
hata nauli. Matendo 16:7 mstari mmoja tu, Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema, Matendo 16 mstari wa 7. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Haleluya. Nami ninanena kwako, kitu chochote ambacho ukikifanya kitaleta huzuni, kitaleta hasara, Roho wa Kristo atakwambia utakiacha, hautakifanya, hautakifanya.
Ilitokea mwaka uliopita, ilitokea miaka 5, ukanunua ardhi, wakasema hii ardhi sio ya kwako, yuko mtu mwenye hati. Ukajenga nyumba, wakasema utabomoa ama utahama. Ulinunua biashara, hiyo biashara ikaharibika, ikafa. Ninasema hivi, ninaisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikuepusha na kila mabaya, na kila hasara, na kila magonjwa, na kila hatari, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Uongozwe na Roho wa Kristo, uongozwe na Roho wa Bwana. Oh, haleluya!
Yesu anajua vita ambayo umekuwa ukipigana. Ninasema na wewe hujanisikia, atakuwa mtu wa nne. Sema atakuwa mtu wa nne. Atakuwa mtu wa nne.
Atakuwa mtu wa nne. Sema ataungana na mimi. Oh, haleluya! Katika maji mengi hayatakugarikisha, katika moto hautateketea. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Kila mauti ninaikamata kwa ajili yako, kila roho ya uharibifu ninaikamata katika maisha, katika biashara, katika afya. Sema nakamata roho ya mauti, nakamata roho ya uharibifu kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Nebukadneza akasema walikuwa ni watatu, walikuwa ni watatu.
Nimemwona mmoja, nikimwangalia sawa sawa, sio wa kawaida. Huyu Yesu sio wa kawaida, huyu Yesu sio wa kawaida. Nikimtazama ni kama mwana wa miungu. Atakutokea katika moto kwa jina Yesu, katika vita, amiri wa majeshi ya Bwana.
Haleluya. Enenda katika roho. Kila kitu mwaka huu ukifanya, mweleze Bwana. Uko mahala fulani, unatoka kwenda mahala fulani, mweleze Bwana. Unahamisha biashara kutoka sehemu moja kwenda nyingine, muulize Bwana. Hata kama kuna njaa, unaona mahali hapo utakufa, mweleze Bwana. Biblia inasema Isaka alikalili wakati wa shida na ukame, wakati wa njaa, akasema baba yangu alikwenda Misri na mimi nitakwenda. Roho wa Yesu akakataa, utakaa mahali hapo.
Wamenena IMF, wamenena watu fulani wachumi Tanzania hii, huu mwaka utakuwa mgumu zaidi ya miaka mingine. Na nena kwa ajili yako, utakuwa mgumu kwa wao, lakini sio wewe. Ninanena kwa jina la Yesu, ije ukame, ije jua, kwa damu ya Mwana-Kondoo, Bwana atakukinga, Bwana atakuepusha. Akamwambia Isaka, nenda kakae, usitoke, usitoke, kuna ukame, kuna njaa, lakini mimi nakwambia chimba visima mahali hapa. Akachimba kisima cha kwanza wakamnyang'anya, cha pili wakakiita Esek wakamnyang'anya, cha tatu akakiita
Rehoboth, ya kwamba Bwana amenifanyia nafasi. Yehova akufanyie nafasi.
Yehova akuweke mahala ambako atakaa na wewe kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Jirani yako muulize, nani anataka kukua? Muulize tu, nani anataka kukua? Mwambie, niambie. Mwambie haijalishi ni shehe, shehe wa mkoa, askofu, papa, baba paroko, mchungaji,
Yeyote yule aliyetumwa kuwa wakala wa kuzimu kuleta mauti kwenye maisha yako, mchawi, mganga, anakamatwa, anakamatwa, anavutwa, anapelekwa gerezani, anafungwa, anaangushwa, anaondolewa kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Ndivyo anavyonena Roho wa Kristo. Amina, amina.
Sasa wakati mwingine nakuwa nahubiri alafu nasema, lakini hawa hivi wanajua kabisa kwamba Yesu ndo amenituma haya, maana na kama wana wasiwasi hivi, wanashangilia, lakini wanasema hapa nikitoka na kanyaga mguu boko mwenge, nami nakuhesabia siku za ukanyaga mguu zinaondoka.
Haleluya.
Mwingine anasema kutoka hapa sijui nitapitia wapi, ile kodi niliambiwa mtupe vyombo nje. Anakujengea nyumba, anakujengea nyumba.
Anakujengea nyumba. Oh, Yesu ni mzuri. Amina.
Hivi nafikiri kwamba Yesu atataka tu twende mbinguni. Unajua alituleta hapa duniani tuonje machache tu ya Yesu hapendi uende mbinguni umechoka. Yaani Yesu yuko moyoni, lakini ni mtu bobo tu ukitembea kama hujanywa chai, kama hujala, bobo tu. Kiasi kwamba ukienda kushuhudia unasema sawa, ila nishuhudia ikawaje?
Akamwambia
Yeremia, ninajua mawazo ninawazia ninyi ni mawazo ya amani.
ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani. Wagonjwa hawana amani, walio katika vita hawana amani, wenye njaa hawana amani. Pokea amani ya Yesu, Wengine pengine wamefika mwisho, wamekata tamaa. Biblia yangu inasema Eliya alipoenda akalala chini ya mretemu, amefika mwisho, akasema sasa Yesu, pokea roho yangu.
Biblia yangu inaniambia akatuma malaika, akatuma malaika, akamwambia, akampiga. Jamaa amelala chini ya mretemu, amefika mwisho. Akamwambia mkate, akamwambia chukua maji unywe. Eliya anaangalia nuru ya Kristo, kakawa
Kunywa haraka haraka.
Unajua hayaandikwi. Ndio chupa la maji pale, mara moja wa malaika akasema ya kweli. Mkate ule wa lofu, ni super lofu eh? Dakika malaika akaondoka, akaleta kingine.
Mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akaja tena akamwambia
Eliya, hafi mtu hapa, hujamaliza kazi. Sema hafi mtu hapa.
Sema sijamaliza kazi. Oh, haleluya. Akamwambia kula chakula, utaenda kwa nguvu na uweza siku 40, bado nimekuweka ili upake mafuta Yehu. Oh, haleluya. Na Elisha anakusubiri upake mafuta akae kwenye nafasi yako. Hautakufa, hautakufa, wafe wao hautakufa, wazikwe wao kwa jina la Yesu. Na wao
wanaokuonea Bwana anaone, wanakuinda ni mawindo kwa malaika wanaotaka kukuteka. Hey, siku ile ya mkesha nikasema popote ninapopita wakae mbali na mimi, maana hata kama ni sitamki, ninatembea na malaika wanawakamata.
Ninamtoa kwenye biashara yako aondoke, kwenye kile kiti walichokalia wanaondolewa, kwenye ile bajaji, kwenye ile pikipiki, oh, kwenye ile shamba, kwenye yale matunda, kwenye ule useremala, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya.
Mtu mmoja akawa anasema alichokiona na Bwana, alafu zile barabara zilizopita akaona zinakuwa shaba iliyong'aa kama kioo, zinakuwa dhahabu, almasi si almasi, tanzanite si tanzanite. Yaani jitahidi uende mbinguni, nakwambia jitahidi. Yaani Mungu akikuonyesha hata kwa dakika chache, anataka uanze kufanya mazoezi hapa, uanze kufanya mazoezi hapa, uwe na furaha hapa.
Haleluya. Shetani ni mwizi. Shetani ameiba, ameiba afya, ameiba mali, kila kitu unachokiona, na analitumia neno la Mungu kuleta uharibifu.
Nami ninanena kama Mungu aishivyo, akikutokea atakurudishia miaka yote iliyoliwa na nzige,
Yeye kila kilichoharibiwa na kuongoa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Alimtokea Musa katika moto. Vile atakavyokutokea wewe ni tofauti na atakavyomtokea mwingine. Atakutokea katika ndoto, atakutokea katika upepo. Anayehitaji mtoto anaweza akaletewa mgeni mwenye mtoto. Mtoto amechoka na majasho, mtoto amekojoa nguo zote, ni mkojo tu, alafu anakwambia nishikie. Hata mjui au mtu amekaa, nishikie kidogo nikaombe maji ya kunywa. Unashangaa, kwani hawezi kwenda kuomba maji ya kunywa na huyu mtoto? Mbona ananiambia nimshikie? Huyo malaika asikupite, huyo malaika asikupite,
Huyo malaika asikupite. Oh, haleluya.
Mwingine ataingia kwenye ofisi yako, ametumwa na Bwana, aone kama utamkaribisha.
Ama unafikiria cheo chako ama ofisi yako hiyo hapo ya kwamba ni kubwa sana. Ni nani jina haulijui? Anatoka wapi? Hafahamiki. Mwambie anasubiri. Malaika anasubiri tu. Dakika 10 anasubiri. Nusu saa anasubiri. Anauliza naweza kumwona? Bado. Naweza kumwona kikao hakijaisha. Basi anamwambia Yesu, anaandika kwenye faili la miguu, nimekuja kwa Shebuja kulipokea, basi faili lake linafungwa. Unaanza kuomba, oh, mshahara uongezeke, oh, hawanipandishi cheo, oh, ofisini wananing'onga, oh, nafanya kazi hawanipendi. Yeye alikuja kuyatoa yote hayo. Alitaka tu usimame. Yaani ukisimama na yako kitu chako na mkaribisha, yeye anakaa. Katika ulimwengu wa roho anakaa. Na hakuna mtu tena atasogea mahali hapo. Kwa biashara yako mkaribisha huyo malaika, ninamtuma leo kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya! Yeye atakuja hata wakati umelala. Ukiwa kitandani hospitalini, wamekuandikia siku, wanakuhesabia siku, atatumwa
Malaika. Dawa ya mauti ataibadilisha, ataweka dawa ya uzima. Watakuja watu wa kukuchukua kukuua usiku, watakuta kitanda kimezungukwa na moto. Watahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya nne, unatoka. Hawataamini. Ndivyo ninavyonena kwa ajili yako siku ya leo.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Ni Bwana amenituma, ni mwaka wa Roho. Ikiwa utaisikia sauti hii, usitegemee akili yako, usipige hesabu zako. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, umwambie Bwana niongoze, mwambie niende wapi, nikutane na wewe wapi. Yeye ni mwaminifu, anaitwa Mungu wa Ibrahimu kwa sababu alitimiza agano na Ibrahimu. Anaitwa Mungu wa Isaka kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa Isaka. Anaitwa Mungu wa Yakobo kwa sababu Yakobo alimwona akitimiza kila ahadi ambayo aliweka. Sema tiririka,
Tiririka, tiririka, tiririka. Oh, haleluya.
Wakati ninakwenda kumaliza, niseme na wewe ya kwamba kila mahala ambapo uwepo wa Bwana upo, Yesu akiwa na wewe, atatimiza ahadi zake. Ndoto yako itatimia, mipango yako itatimia. Atakufundisha, atakukumbusha, atakueleza nini cha kunena, atakupitisha njia ambayo sio mauti, atakwambia kazi ya kufanya na bidhaa ya kununua.
Yeye ndiye
Bwana anayenena haya.
Akasema kama tukikubali na
kutii, tutakula mema ya nchi.
Ikiwa tutaisikiliza
sauti ya Roho Mtakatifu, yeye atatuongoza. Kuna uchumi na mfumo wa maisha ya kiroho. Ishi katika maisha hayo.
Imani yako
iwe imani kwa Yesu, usijichanganye na mambo mengine. Yesu hahitaji booster ya kumsaidia. Yesu hahitaji mtu yeyote kumsaidia. Hasaidiwi na akili yako, hasaidiwi na elimu yako, hasaidiwi na jina la ukoo.
Yeye anaweza
kumfanya mtu yeyote kuwa mkuu na mfalme.
Hazuiliwi
na jinsi ulivyo. Kwa hivi usikae na kuanza kupiga hesabu za kibinadamu. Alisema aliwachagua wanyonge ili wale wenye heshima na wanaoinuliwa na wanadamu waonekane sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anayeamini apige kelele.
Sema roho yangu njoo, maisha yangu njoo, biashara yangu njoo, huduma yangu njoo, elimu yangu njoo, afya yangu njoo, njoo, toka baharini, toka msituni, toka kwenye mashamba, toka kwenye miamba, toka kwenye mashimo, toka ardhini, toka angani, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Ninataka mtu mmoja aende mbele za Bwana amwambie njoo Yesu, njoo jithibitishe. Ulijithibitisha kwa Simoni aitwaye Petro, kwa Yohana wana wa Zebedayo. Njoo kwenye maisha yangu, njoo kwenye kazi yangu, njoo kwenye elimu yangu, njoo kwenye ardhi yangu, njoo kwenye kiwanja changu. Hii vita unaijua. Njoo Yesu, njoo nimeshindwa, njoo siwezi, njoo nimefika mwisho, njoo nimezimia. Ninakukaribisha Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mungu wa majeshi, wewe uliokoko, ulioko na utakayekuja. Nimesikia habari zako, hakuna lisilowezekana kwako. Ni Yehova, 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 ninaomba Yehova, mwambie Yehova, maisha yangu unayajua, elimu yangu unajua, sina mali, sina fedha, sina akiba, afya yangu unaijua, magonjwa nazuiliwa, vita yangu, watoto wangu unajua. Njoo utawale, njoo umiliki, njoo uwe Bwana, njoo Yesu Kristo. Imeandikwa, mwambie Yehova, utakaa nami, utakaa nami, utaongea nami, utakula nami. Maisha yangu mwaka 2023 nikupe wewe Yehova. Tiririsha maji, achilie maji, unitembelee Yehova, kwa malaika unitembelee, unitembelee Yehova, katika ndoto unitembelee, kwa sauti unitembelee, nikiwa naenda kazini Bwana nisikie sauti yako, nikiwa naendesha bajaji, nikiwa naendesha bodaboda nisikie ukisema, mwanangu nitakuponya, mwanangu nitakuinua, mwanangu nitakupa mali. Bwana wa mabwana, ndilo jina lako. Mwambie njoo, njoo katika ofisi yangu, katika biashara yangu, matumatu na mtunutu wamekula, njoo ung'oe, njoo uondoe roho ya mauti, roho ya uharibifu. Mwambie njoo kwenye familia yangu, watoto wangu hawaeleweki, wengine wanavuta bangi, wengine madawa ya kulevya, wengine wamechanganyikiwa. Njoo Yesu uliyewaumba katika tumbo la mama yao, njoo waokoe, njoo waokolewe, njoo waokolewe, njoo waokolewe. Jidhihirishe, jidhihirishe. Mwambie Bwana, nimechoka kusikia sauti zao na maneno yao. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mwaka huu badili majira na nyakati. Wewe ni Mungu wa majira na nyakati, abadili kwa jina la Yesu, abadili kwa damu ya kondoo, abadili kwa jina la Yesu. Hiyo vita anaichukua, hiyo vita anaichukua, hayo magonjwa yanang'olewa, hiyo roho ya kushindwa, kila unachokifanya hakifanikiwe, hiyo roho inaondolewa kwa damu ya mwana-kondoo. Wengine wamefika mwisho, wamekata tamaa, hata wanataka kujiua. Hiyo mauti ya kuzimu inaondolewa kwa jina la Yesu. Bwana anasimama, mzee wa siku anasimama, atakulinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa malaika wenye upanga wa Roho Mtakatifu, wenye damu ya mwana-kondoo. Yeye ndiye Bwana. Imeandikwa, malaika wa Bwana hufanya vituo kwa wote wanaoiamini jina lake, wanaoliita jina la Yesu, ambao wanasema hakuna kama yeye, mwenye nguvu kama yeye, mwenye mamlaka kama yeye. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye Bwana akushindia hiyo vita. Piga kelele, semezana na Bwana, mkaribishe katika maisha yako, katika nyumba yako, katika kazi yako, kilimo, pale unapofanya bustani, pale unapofuga, mwambie hii huduma ulinipa, nipate kibali kwenye madhabahu, nipate kibali kwenye madhabahu, huduma ya uimbaji, karama ya maombi, injili kwa jina la Yesu. Bwana akuvike vazi, akuvike vazi, vazi la ng'ao, vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi la ng'ao, vazi la heshima, jina ambalo halikujulikana lijulikane na kupata heshima kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambaye hauna kitu unachokitegemea, huna akiba, huna fedha, huna mali, Yesu ameuliza leo, una kitu gani? Una kitu wewe? Anataka kuachilia nguvu na mamlaka yake. Oh, zile kamba za mauti zinaondolewa, kamba za kuzimu zinakatika, kwa moto zinakatika, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka.
Uchawi unaongea pumzi kwa jina la Yesu unashika moto. Tunguli zinazopumua, hirizi zinazonena nazo zinawaka. Madhabahu zao, madhabahu zao chini ya bahari, kwenye miti yao, kwenye ile mito, kwenye ile misitu, kwenye yale madaraja, kwenye kila njia, hizo madhabahu zinavunjwa karungu, kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, kila ngome zinaanguka kwa jina la Yesu. Ukombolewe na mauti, ukombolewe na mauti, ukombolewe na uharibifu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ithibitike. Yesu alijithibitisha, atajithibitisha kwako mwaka huu. Nina neno, nina amuru, ninatabiri kwa ajili yako, ninanena neno hili ni roho, ndivyo litakavyokuwa kwa jina la Yesu. Kila mlima unasawazishwa, kila bonde linajazwa. Yesu anakutembelea. Yesu ni mgeni wako, anautuma moto, anautuma upepo, anatuma malaika, anatuma majeshi yake. Malaika wa Mungu atakutokea akisema na wewe katika ndoto, atakutokea, utasikia sauti, sauti yako ikinena mahali hapa utatoka, hautakufa, utaishi. Nitakubariki, kukuzidisha nitakukuvusha, kukuongeza nitakuongeza. Ndilo neno lake ninaliweka mwanzoni mwa 2023. Yesu amenituma, ninalitaja jina lako wewe ambaye nyayo za miguu yako ziko katika madhabahu siku ya leo. Ninatamka wale maadui, wale wachawi, ule uchawi wa damu ya mwana unaharibiwa, ile vita inachukuliwa na nguvu na uweza wa jina la Yesu. Moto wa Mtakatifu uwe juu yako, ninakujengea ukuta na kujengea wingo na kujengea uzio wa damu ya mwana-kondoo wa moto wa Mtakatifu.